Okay, habari wa Tanzania. Hii ni Young Motivator Swahili Channel na leo tunaendelea na kujifunza lugha ya Kikorea kwa lugha ya Kiswahili. Na leo somo la leo nitawafundisha jinsi ya kusema dada na kaka kwa Kikorea. Sasa hapa kuna mtihani kidogo. Kwa mfano kwa watu wa kiume niseme kwa mfano mimi nina dada yangu, jinsi nitakavyomuita kwa Kikorea nitamuita Nuna. Naita Nuna. Nuna, like Nuna, Nuna. Lakini sasa kama mimi ni mtoto wa kike na nina dada yangu, sitamuita Nuna ila nitamuita Onni. Onni ni kama O double N I, Onni. Onni. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo kwa watoto wa kiume kama una dada yako unamuita Nuna, na kwa watoto wa kike kama una dada yako unamuita Onni. Na kwa brother, kama mimi ni mwanaume na nina kaka yangu mvulana, nitamuita Hyong. Hyong ni kama H Y O N G, Hyong. Na kama mimi ni mtoto wa kike na nina kaka yangu wa kiume nitamuita Oppa. Nadhani hili neno mmeliona sana maeneo mengine, naita Oppa. Ni O P P A, Oppa. Oppa. Na pia hili jina la Oppa lina mtihani kidogo kwa sababu kwa mfano kama wewe ni binti na una mchumba wako na huyo mchumba wako ana umri mkubwa zaidi yako, basi unaweza pia ukamuita Oppa. Huku bwana hao wachumba hawamwiti kwa jina, yani hawawezi kuniita kwa jina langu kama Mika au nani, hapana. Kama mimi nina umri mkubwa kidogo kuliko mchumba wangu au kuliko girlfriend wangu, yule girlfriend wangu ataniita mimi Oppa. Hilo ndio somo la leo na ninaamini kwamba mmejifunza vyema na naamini kwamba atawasaidia. Basi endelea kucomment kitu gani unahitaji kujifunza, endelea kusubscribe na wajulishe wenzako kwamba kuna Young Motivator Swahili Channel na tunaendelea kujifunza Kiswahili katika channel na mambo mbalimbali. Basi muwe mna siku njema na mbarikiwe sana. Asante. Peace out.